Samson Charles tuweze kuungana naye, endelea kutuandikia maoni yako pia. Samson Charles yuko pale Kariakoo kwa ajili ya wino mzito magazeti alichokiandika na uchambuzi wake kutokea pale. Kumbuka pia Kariakoo limeanza zoezi la biashara saa 24. Kwa hiyo pia atatupa ripoti za huko, mambo gani ambayo ameyashuhudia ikiwa ni asubuhi jana watu walifanya biashara usiku. Atatuambia kutokea pale Kariakoo, lakini masuala mengi ambayo yanatokea pale. Sisi bado tupo tukiendelea kuzungumza yale ambayo yanakwenda kujiri leo kwenye mkutano maalum mkubwa ulioitishwa na Rais wa Marekani Donald Trump dhidi ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ukiwa na lengo la kuendelea ule mchakato wa kutafuta suluhu ya mgogoro uliopo baina ya Urusi na Ukraine miaka mitatu sasa. Ndugu hawa wawili wanadundana kweli kweli. Kwa hiyo mapambano ya kuhakikisha kwamba kunakomeshwa vita hii yanaendelea. Nafasi ya Umoja wa Ulaya inaonekana ikianza kuwepo, lakini nilikuwa nafuatilia jana, inaonekana Umoja wa Ulaya wana kazi nyingine ya kumshawishi Trump aishawishi Urusi irudi itulie. Yani wao wanapambana pia kumshawishi Trump aihakikishie usalama Ukraine na Urusi kupunguza kasi yake. Nimeona pia tarehe 6 kuna mkutano utafanyika ambao ni wa Umoja wa Ulaya ambao wamemwalika pia Zelensky kwa ajili ya kujadili. Sasa mkutano huu unajadili pia mabadiliko makubwa ya sera za Marekani kuhusu hii vita. Ndio unagundua hiyo. Nafasi ya Umoja wa Ulaya kwenye hili iko wapi mpaka sasa?
Yes, kwanza Umoja wa Ulaya umekuwa ukitetea tunasema ile territory integrity, yani kulinda haki za taifa lingine. Kwa sababu kuna sheria za kimataifa ni ukosefu wa haki na ukosefu wa jinai kuweza kuvuka mipaka na kuweza kuivamia nchi nyingine. Sheria za kimataifa zinasema wazi kabisa kwamba kila nchi lazima iweze kuheshimiwa na kila nchi nyingine lazima iweze kuheshimu mipaka ya nchi nyingine. Kwa hiyo hoja za Umoja wa Ulaya na watu wengi duniani wanasema wazi kabisa kwamba Urusi amevunja sheria za kimataifa kuweza kuivamia na kuichukua sehemu ya nchi nyingine kuitangazia kuwa ni ya kwake. Kwa sasa sera za Umoja wa Ulaya ni kujaribu kuhakikisha kwamba Trump anaweza kusimama katika msimamo huo hapo. Lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu Trump naye ametangaza kuweza kununua Gaza. Yaani ni eneo la Palestina, anasema kwamba iwe ni sehemu ya Marekani.
Marekani.
Trump huyu ameingia madarakani, tukamsikia mwezi uliopita anataka kukinunua kisiwa cha Greenland. Kisiwa ambacho kipo katika utawala wa Denmark. Trump huyu anasema kwamba anataka kuchukua mfereji wa Panama ambao upo chini katika nchi ya Mexico. Kwa ni kwamba mazingira ya Trump ambayo, na hapo hapo Mtei anasema kwamba anataka kulifanya jimbo la Canada kuwa ni jimbo la 51 la taifa la Marekani. Kwa ni yeye ukitazama amekuwa ni kiongozi ambaye kama anaamini sera za kutanua mipaka zaidi. Na Mtei ni kwamba ni muhimu, unajua viongozi wa dunia sasa hivi hapo tunaita hawa ni global leaders. Namaanisha kwa mfano kule China kwa Xi Jinping, tazama kule kwa Israeli Benjamin Netanyahu, ukimtazama Vladimir Putin, ukimtazama Trump, tunasema ni viongozi ambao wanaamini katika expansionism, yani kutanua mipaka. Tazama kwa mfano Netanyahu anaongeza mipaka yake katika eneo la Gaza na eneo la Palestina. Tazama kwa mfano Putin amechukua eneo la Crimea mwaka 2014, ameongeza karibia na anamiliki karibia 20% ya ukanda Donbas katika nchi ya Ukraine. Trump naye anaingia madarakani, anataka mfereji wa Panama, anataka kulifanya jimbo la 51 Canada, anataka kukichukua kisiwa cha Greenland. Lakini vile vile tazama kwa mfano Mchina anaendelea kuhakikisha kwamba Taiwan inakuwa chini ya udhibiti wake. Kwa kimsingi ni kwamba ukiangalia viongozi wakubwa wa kidunia wamekuwa wakiamini katika kupanua mipaka na kuweza kuongeza mipaka ya nchi yao. Kwa sababu moja ya sifa kubwa ili uweze kuwa taifa kubwa, ukiacha kuwa na uchumi wenye nguvu, kuwa na jeshi yenye nguvu, kuwa na ushawishi duniani, lakini vile vile lazima mipaka ya nchi yako iweze kuwa mikubwa zaidi, zaidi sana. Ukitazama Urusi ni taifa kubwa duniani. Ni taifa ambalo ukitazama lipo katika, linaunga katika bara la Ulaya na bara la Asia. Kwa kimsingi ni kwamba hiyo hoja ya Umoja wa Ulaya kujaribu kuhakikisha kwamba Trump na sera zake zinaweza zisipelekee kuvunja taratibu za kimataifa na ustawi wa kimataifa. Ni hoja ambayo kimsingi hazina nguvu kwa mtazamo wa Trump, kwa sababu mwenyewe ukimtazama hiyo hoja ya Canada, Panama, Greenland kwa kweli amepingwa zaidi na nchi za Ulaya. Kwa hiyo nasema kwamba Ulaya wana kazi kubwa zaidi, na hata juzi kwenye kikao chake amepitisha kodi kwa bidhaa za Ulaya 25%.
Tunaweza kusema Trump ndo ameshikilia, ndo center ya hii vita kwa sasa. Umeona rais wa Marekani wa Ufaransa, mapambano yake alikuwa anamshawishi kwa Trump. Ukisikiliza mikutano ya Ulaya inamtaja sana Trump. Inaweza kuwa ndo center ya kuhitimisha hili.
Yes, ukiacha tu Trump, Marekani ni taifa kubwa duniani. Unajua Marekani ni taifa ambalo sera zake, mitazamo yake, mikakati yake inaweza ikagusa miisho mbalimbali ya kidunia. Tazama kwa mfano Trump ameingia madarakani, ameweza kuwarudisha nyuma au kuwarudisha nyumbani takriban wakimbizi milioni 13 ambao wapo nchini Marekani. Trump ameingia madarakani, ameweza kukata misaada, kutathmini misaada kwa siku 90 ya mashirika kwa mfano ya USAID ambayo imekuwa ikihudumia dunia. Kwa hiyo Marekani kama tunasema ni taifa ambalo lina nguvu za kiuchumi na za kiushawishi, maslahi yake, mtazamo wake na maamuzi yake yanaweza kugusa maeneo mbalimbali duniani. Na hii ni muhimu ni kwamba Marekani kama taifa kubwa lina kazi nne ya msingi. Cha kwanza, kuhakikisha kwamba usalama wa kimataifa na usalama wa dunia. Pale ambapo usalama wa kimataifa unapoharibika, anayeangaliwa ni Marekani, kwa sababu yeye amekuwa na nguvu za kijeshi, amekuwa akionekana maeneo mbalimbali. Lakini la pili wanasema ni kufikia maslahi ya kiuchumi. Popote yanapatikana, wanaweza wakatumia nguvu nyepesi, kwa maana kwamba soft power, kutumia nguvu za kiuchumi, diplomasia, mazungumzo, au wanaweza wakatumia vita. Unaona kwa mfano Marekani anapigana vita kwa mfano Afghanistan, kwa mfano Iraq, kwa mfano anapigana vita na support Mashariki ya Kati. Ile ni mkakati wa Marekani kuweza kufikia maslahi yake kiuchumi kwa kutumia nguvu, tunasema nguvu ngumu, hard power. Lakini vile vile kuna maeneo ambayo anatumia mazungumzo, anatumia diplomasia kama soft power kushawishi kufikia maslahi yake ya kiuchumi. Kwa hiyo Marekani kama ulivyosema ni center ya mgogoro na ni center ya migogoro mingi duniani, kwa sababu yeye amekuwa akiwa na ushawishi wa kiuchumi na wa kisiasa. Pale ambapo Trump ataweza kubadilisha sera za Marekani katika Ukraine, vita hii mtei inaisha kesho asubuhi.
Inaisha kesho asubuhi. Sawa. Asante Gido Ngailo anasema, hajasema anatokea wapi, anasema mbona alitamka NATO ni NATO. Unajua NATO Tanzania sasa ni kitu kingine. Pole ndugu yangu Gido, ni NATO. Tamko NATO, matamshi ndio yalionekana imekuchanganya NATO. NATO ni kitu kingine kabisa, walimu wasioajiriwa Tanzania. Asenga Prosper pia nimekuona unasema unatufuatilia vizuri. Asante pia Esau Ruben na wengine wengi ambao wanatufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Asanteni wote kwa kuendelea kuwa na sisi. Tutarajie nini baada ya mkutano wa leo?
Yes, tutarajie nafikiri kama alivyosema Trump mwenyewe ana ajenda ya amani. Na nafikiri kwamba Trump kama akiweza kumaliza hii vita, nafikiri atakuwa ni kiongozi wa kukumbukwa sana kuna historia ya Marekani na kuna historia ya dunia. Na hiyo inakupa kabisa kwamba hata kuna uchaguzi wa bunge la Ulaya ambao ulifanyika mwaka juzi na mwaka jana, hata ukiangalia ukifuatilia siasa za Ujerumani sasa hivi, vyama vingi barani Ulaya, hata ukienda kule Uingereza, chama cha Labour kimerudi madarakani takriban miaka 14. Wengi nchi za Ulaya sasa hivi hawataki vita, wamechoka na vita, kwa sababu Ulaya sasa hivi inapitia mdororo wa kiuchumi, economic recession ambayo imesababishwa na hii vita ya Urusi na Ukraine. Ulaya sasa hivi inapitia na uhamiaji haramu, illegal migration. Kuna watu wengi ambao wanatoka Uarabuni, wanatoka Afrika, wanatoka Ukraine, wamekimbia katika nchi za Ulaya. Kwa wanahisi kwamba hii vita imepelekea matatizo makubwa sana ya kiuchumi na ya kisiasa na ukosefu wa usalama wa kimataifa. Kwa kama Trump akiweza kumshawishi Vladimir Putin, Trump akiweza kumshawishi Volodymyr Zelensky na Trump akiweza kuishawishi dunia, nafikiri kwamba atakuwa ni kiongozi ambaye anaingia kwenye historia ya kumaliza mzozo maarufu na mkubwa tangu kwenye vita ya pili ya dunia mwaka 1945.
Haya bana, huyo ni Godfrey Mchungu tulikuwa naye hapa tukizungumza.